Nianze kwa kuwapa pole kwa tukio hili kubwa la ndege yetu ya shirika la Precision inayofanya safari kati ya Dar es Salaam na Kagera kupitia uwanja wetu wa ndege hapa Bukoba, ambayo imepata ajali asubuhi ikiwa na abiria hawa 43. Pole hii naitoa kwenu kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye yuko nje kikazi. Nilipopata taarifa na yeye kupata taarifa, alinituma kuja hapa kwanza kuona mwenendo wa uokoaji na ajali yenyewe na taarifa kwa ujumla. Lakini kwa kuwa ndege hii ilikuwa inaleta abiria hapa kwa asilimia zaidi ya 90, abiria hawa ni wenyeji wa mkoa wa Kagera. Inaweza kuwa wengine wanaelekea Uganda, lakini tutatambua hapo baadaye. Kwa Mheshimiwa Rais, salamu za pole kupitia mifumo yetu ya habari, lakini pia alisisitiza kuja kusema hili mbele yenu. Oi, nikiwa Arusha, pia Mheshimiwa Dkt. Philip Mpango alipokuwa anataka kupata taarifa halisi ya tukio hili, nilimjulisha kwamba niko Arusha na nataka kuondoka sasa kwenda Kagera kuona, naye pia amenituma kuleta salamu za pole kwenu Wanakagera wote kufuatia tukio hili la ajali ambalo pia tuna ndugu zetu wamepoteza maisha. Wanakagera, pamoja na salamu hizi za viongozi wetu wakuu za pole kwenu, nataka nitumie nafasi hii pia kwanza, uchunguzi wa chanzo cha ajali utaendelea na vyombo husika ili tupate taarifa kamili ya nini kilitokea. Kama ambavyo umeona, ndege ilikuwa inakuja hapa Bukoba na ndege zote huwa zinatokea huku pamoja na hii ilikuwa inatokea huku, lakini tumeikuta inaangalia huko. Mashirika ya ndege yanayo mifumo ya kufuatilia chanzo cha ajali. Tunapopata taarifa hiyo, tutawasiliana nanyi kwa maana tunawajulisha nini chanzo cha ajali. Lakini tunasikitika kwamba tumepoteza ndugu zetu 19 baada ya zoezi la uokozi ambalo kwa taarifa tuliipata pale kwa idadi ya abiria walikuwa wameingia kwenye ndege iliyokuja hapa. Kwa idadi hiyo tunaamini kule ndani hakuna mwili tena, lakini kazi inaendelea. Tunaanza kuona wanatoa mizigo ya ndugu zetu waliosafiri. Kazi nyingine ambayo inafanyika sasa